Mungu anatuambia, anatuahidi kwamba yeye atakuwa pamoja na sisi, hatatuacha. Amen. Lakini kama tutaenda kutii sauti yake, haleluya, tutaenda kutii matakatifu yake, ndipo pale atakapokuwa pamoja na sisi hatatuacha. Haleluya. Maana ahadi za Mungu zina maagizo. Ukitaka kupokea ahadi zake lazima zinaenda na maagizo, zinaambatana na yale maagizo yake anayotuagiza. Haleluya. Amesema itakuwa pale utakaposikia sauti yangu hivi leo. Amen. Leo akikuagiza leo unatakiwa usikie. Amen. Leo nimekuja nikwambie kwamba Mungu anataka uheshimu matakatifu yake. Haleluya. Huyo mtu unayemwona hapo jirani yako ni matakatifu ya Mungu. Haleluya. Hayo matoleo unayotoa ni matakatifu ya Mungu. Usitoe kama kawaida. Usitoe bila Jumamosi kupanga mipango ya Bwana kwa habari za matoleo. Amen. Maana matoleo ndio yanakufungamanisha na madhabahu ya Bwana. Haleluya. Yale mahusiano ya Mungu na mtu wake yako kwenye matoleo. Haleluya. Kwa hiyo usichukulie matoleo kama jambo la kawaida. Amen. Weka fungu lako la 10, weka sadaka zako za shukrani, maana lazima umshukuru Mungu. Unaweza hapa usije kushukuru, lakini ukitoa maana yake umemshukuru Mungu. Amina. Pia leo napenda kusisitiza kwamba kuheshimu matakatifu ya Mungu ni pamoja na watu wake. Haleluya. Pamoja na watu, huyo jirani yako unayemwona hapo lazima umheshimu. Haleluya, maana ni matakatifu ya Mungu. Amen. Huyo ameitwa kwa jina lake. Mungu mwenyewe amemwita akamwambia, nenda kakae pale chini ya mtume unitumikie. Haleluya. Ukajifunze neno langu ili baadaye nikutumie. Haleluya. Kwa hiyo unayemwangalia hapo sio mtu wa kawaida. Amen. Usimwache tu leo ajaja hujampigia hata simu jirani yako ukamuuliza, mbona leo sijakuona ibadani rafiki yangu? Imekuwaje? Angalia pembeni yako, jirani yako yupo? Ah, sio wote. Haleluya. Tuheshimu watu wa Mungu. Amen. Mungu amemleta hapa na makusudi ya kujenga ufalme wake. Usimdharau mtu anayekaa hapo kwenye kiti. Haleluya. Hivyo hivyo unavyomuona, anaweza kuja tu akaokota uchafu, lakini Mungu amemtumia tayari. Haleluya. Na mwanangu yule pale Viki anakujaga anaokota uchafu, anafagia. Matakatifu ya Mungu.